Taka pale ulipo, wote ambao umeshajibiwa katika maombi 12 uliandika na Mungu ametenda.
I want where you are, everyone who answered their prayers in 12 prayers, you wrote, and God have done it.
1, 2, 3, 10, 12, ametenda katika 12.
1, 2, 3, 10, or 12, all of them. He have done in 12 prayers.
Unalo jambo la kusema hili ni Mungu ametenda.
You have everyone who you answered.
Kila uliyejibiwa, ninahesabu mara 7, uwe umefika hapo.
I count to 7.
Wote hawa unaowaona mbele waliandika maombi 12
All these that you see in front, they wrote their 12 prayers,
na tayari wamejibiwa wengi wote.
and already they've received their answer.
Ulikuwa unaumwa nini mama?
3 people.
Ha?
Sikuweza kutembea.
Ulikuwa huwezi kutembea?
Ndio, ndani ya miezi 5, lakini Jumapili iliyopita nilitembea.
Ni wewe ulikuwa huwezi kutembea? Njoo hapa.
Ndio, nilikuja na wheelchair.
Umependeza, umebadilika kabisa. Sema haleluya. Nani alikuleta?
Nilikuja na watoto wangu, lakini leo nimekuja na mume wangu.
Mmeo yuko wapi?
Yupo.
Mwambie hani njoo.
Hani, John njoo.
Ndio. Ulikuja na wheelchair. Wangapi wanamkumbuka mama alikuja na wheelchair hapa?
How many remember the woman came with wheelchair?
Unakumbuka?
Wheelchair.
Alikuja na watoto wake wangapi? Walikuwa wawili.
Ndio.
She came with her 2 daughters.
Nimekumbuka.
Ndio.
Njoo John, Mr. John. Wewe ukuja Jumapili. Ukuja. Ukuja. Watoto walikuja. Wanamsukuma mama yao.
Ndio, ndio.
Nini kimetokea? Nani amemponya mke wako?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Mama, ulikuwa unakaa kwenye wheelchair wanakusukuma.
Ndio.
You were sitting on a wheelchair and they were driving you.
Nini kilitokea Jumapili?
What happened on Sunday?
Jumapili nilikuwa ni baada ya maombi, kwanza niliandika maombi 12 nikiwa nyumbani.
Baada ya maombi. Ukaandika maombi 12.
Ndio, lakini ombi la kwanza nilimwambia Mungu, mimi ni mwandishi wa habari pia ni mshereheshaji.
Ni mwandishi.
Ndio, na ni mshereheshaji pia.
Ndio.
Nataka nisimame ili niendelee na kazi yangu kwa ajili ya familia yangu.
Ndio.
Jumapili nilipokuja nilishindwa kushuka kwa sababu nilikuwa kwenye gari. Lakini uliposema tuvue viatu tupake mafuta, nikapaka mafuta, nikaanza kuona moto unapanda kwenye miguu yangu.
Ukapaka kwenye miguu yako.
Kwa sababu niliambiwa pingili 7 zimesogea sehemu yake.
Aha.
Baada ya kupata ajali.
Baada ya kupata ajali, ukaanza kusikia, baada ya kupaka mafuta ukaanza kusikia moto unapanda.
Ndio. Moto unapanda kwenye miguu kuja kiunoni.
Aha.
Basi uliposema chukua hatua usogee mbele, nikasimama. Mwanangu akaniambia mama uwezi, nikamwambia weza katika jina la Yesu. Basi nikaanza kusogea taratibu, nikaanza kusogea kufika hapo katikati ndo nikakutana na wahudumu wakanisogeza, nikaweza kunyanyua magongo nikatembea, hata wheelchair sikutumia kuja mbele.
Hata wheelchair kutumia kuja hapa.
Sikutumia tena.
Kwa ulikuwa na wheelchair na magongo.
Ndio.
Baba umefurahi.
Nimefurahi.
Amen. Muwe na amani.
Amina. Na mwanangu anasoma sekondari, nilipomwambia mimi naenda kwa Mwamposa kabisa.
Akarudi.
Amenyongea kabisa. Mama, rafiki yangu ameniambia Mwamposa ni Freemason.
Akasema amesema Mwamposa.
Ni Freemason.
Sasa
Nikamwambia mwanangu Mwamposa, twende kwa Mwamposa ili tukauone hiyo Freemason wake.
ukasema twende. Ndio.
Tulipofika hapa yeye ndo alikuwa wa kwanza. Sasa hivi yani anatangaza jina lako kote.
Kote.
Let me give this opportunity.
Kama ulikuwa na kansa na ulikuwa na HIV ukaandika na umepona, nyosha mkono wako juu.
If you had cancer or HIV and you wrote and you're healed, lift up your hand.
Usiogope. Kama uliandika ulikuwa ni jambo la kazi, kupandishwa cheo au kupata kazi na tayari umepata, nyosha mkono juu.
Those are here. If you wrote concerning work to be given new title or employed, you wrote you needed a job, or you wanted to increase in title at work, lift up your hand.
Nyosha mkono juu. Uliandika, unaweza kuona mikono hiyo. Uliandika unataka kazi au unataka kupandishwa cheo, nyosha mkono wako juu. Umetendewa. Nani amekutendea?
Who have done it to you?
Nani amekutendea?
Who have done it to you?
Umefurahi brother? Umefurahi? Hallelujah. Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Kama uliandika unataka nyumba au kiwanja na tayari imetendeka, nyosha mkono wako juu.
If you wrote you want a house or a plot, and already it's done, lift up your hand.
Unaweza kuona watu hawa.
You might see those people.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus, good clap.
Kama uliandika unataka ndoa au mchumba na tayari imekuwa, nyosha mkono wako juu.
You wrote you want marriage or a fiance, and already it's done. Please lift up your hand.
Tayari, tayari, tayari.
It's done.
Pigia Yesu makofi.
Lift up your hand.
Kama uliandika kiuchumi au kibiashara unataka kufanikiwa, umeshaanza kuona mafanikio, nyosha mkono wako juu.
If you wrote in economy or in business, you want to prosper, and you have started seeing prosperity, lift up your hand.
Unaweza kuona mikono hii yote.
You might see all those hands.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus.
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Na kama uliandika kwa ajili ya uzao wako na tayari Mungu ametenda kwa watoto wako, nyosha mkono wako juu.
And if you wrote concerning your offspring, and already God have done to your children, lift up your hand.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Niliandika maombi 12 dadangu, mojawapo niliandika dadangu apone HIV na akapona.
Alikuwa na HIV.
Ndio.
Yuko wapi?
Yupo mkoani.
Nini kimetokea?
Amepona kabisa.
Ameenda kupima.
Alipata mchumba, mchumba akamwambia twende tukapime, akawa anaogopa, baadaye ndo akaamua aende akapime. Alivyopima akakuta amepona.
Hakuna HIV tena.
Hamna kabisa mtume.
Piga Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Amina, nimetokea Kahama.
Kahama.
Namshukuru Mungu nimepona ukimwi, nilikuwa naumwa miaka 3.
Miaka 3 ukimwi.
Ndiyo, kabla ya kumzaa huyu mtoto nilikuwa ni mwathirika.
Ndio.
Ukawa umekuja Kahama, nikaandika maombi 12.
Kwamba upone HIV.
Nipone. Niliandika tu kwamba nipone ugonjwa. Lakini nilienda kupima nikakuta sina maambukizi mara sina tena mpaka sasa hivi nimesema situmii dawa yoyote.
Hakuna tena.
Toka nilipopima nikatupa dawa.
Pigia Yesu makofi. Nani amekuponya?
Ni Yesu.
Kwa majina naitwa Elini Mwalukuta, nimetokea Chalinze.
Chalinze.
Na mwezi sasa nilikuja na mwanangu wa kiume, sio huyu. Tumefikia Muhimbili.
Mmefikia Muhimbili?
Tumekuja amepimwa vipimo vote akaonekana hana chochote. Nikaja hapa nikamwambia Mungu, mwanangu anateseka toka mwezi wa 12. Vipimo havionyeshi. Nimekanyaga madhabahu hii, naomba Mungu kipimo kikaonekane. Akachukuliwa kipimo kikapelekwa nje. Kikarudi kipimo akaonekana mwanangu ana kansa ya damu. Nikamwambia Mungu, mimi niliyomzaa sina kansa ya damu. Mungu wa madhabahu hii ataenda kumponya mwanangu.
Ndio.
Jana naenda Muhimbili, majibu amerudi, mwanangu hana kansa ya damu.
Pigia Yesu makofi. Una furaha?
Ninaye furaha.
Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Mariamu William, natokea Moshi.
Ndio. Moshi.
Ndio. Nimesumbuliwa na ugonjwa wa HIV kwa muda wa miaka 6.
Ukimwi. Miaka 6. Ndio.
Nikawa ninatumia dawa. Lakini baada ya kuja hapa na kuandika maombi yale 12, nimemshangaa Mungu kwa kweli.
Ndio.
Nimeenda kupima, nimeonekana sina na muda wa miezi sijatumia dawa.
Hauna tena. Tangu umepima una miezi miwili.
Na waliniambia nikitumia, nikiacha siku 2 tu nitaumwa nife. Lakini nimeenda kupima na miezi 2 sijatumia dawa.
Umeenda kupima hakuna.
Jamani, madhabahu inafanya kazi.
Pigia Yesu makofi.
Mungu wa Mwamposa,
Nani mtenda miujiza? Uwe na amani mama. Umefurahi. Unamshukuru nani?
nimefurahi. Namshukuru Yesu.
Amen. Unaitwa?
Nilikuwa Cecilia, nilikuwa naumwa kansa ya mlango wa kizazi.
Cancer. Ndio.
Nikaenda nikafanyia operation Muhimbili, nikaenda Ocean Road, nikatumia dawa.
Ndio.
Lakini nilikuwa nahudhuria madhabahu ya hapa na nikasema Mungu utaniponya sitakufa. Mtoto wangu yuko Uingereza alisema mama utakufa tu.
Siga.
Nikamwambia imani yako imeenda wapi? Mimi nina imani sitakufa.
Aha.
Namshukuru Mungu. Na pia nilikuja hapa nikaandika maombi 12.
Kwamba upone.
Katika ombi la moja nimepona. Nilipoenda kupima na mwezi nilipoenda kupima nikaambiwa sina tatizo lolote, mlango wa kizazi.
Ulikuwa na kansa sehemu gani? Umeenda kupima?
Nimeenda kupima wameniambia huna tatizo lolote, sina kansa tena.
Wamesemaje? Hakuna kansa tena. Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Agnes Filipo, natokea mkoa wa Dodoma.
Ndio.
Toka mwaka 2000 nasumbuliwa na kansa ya ngozi.
Kansa ya ngozi toka 2000.
Toka mwaka 2000. Kansa ilikuwa inanitafuna mpaka inafika kipindi ngozi ilikuwa imejikunja, yani kama mzee.
Ngozi inajikunja kama mzee.
Tumehangaika, nikaenda hospitalini. Kwenda hospitalini tukipima, vipimo havionekani. Baadaye wakasema una kansa ya ngozi lakini imekutafuna sana. Huwezi kupona katika maisha yako, unaishi tu yani kwa kutumia tumia tu dawa za kupaka paka.
Imekutafuna.
Imeshanitafuna sana, siwezi kupona. Basi nikawa nimerudi nyumbani Dodoma kwa ajili ya hali ishakuwa mbaya. Wifi yangu ndo anasali hapa, alikuwa ana moyo mkubwa. Basi akapona.
Alikuja hapa akapona.
Akapona wifi yangu. Akaniambia, wifi, hebu andika maombi, ukimaliza unitumie kwenye basi mimi nipeleke. Nikaambia sawa, nikaandika ombi ambalo nimeandika, nikasema naomba Mungu uniponye huu ugonjwa wangu. Sikuandika kama ni ugonjwa gani, ila nikasema naomba uniponye ugonjwa wangu. Nilivyoandika yale maombi nikampa wifi, nikatuma kwenye basi, nikampa wifi, wifi akaja nayo hapa. Kuja nayo hapa akasema ameweka kwenye vikapo vya maombi ya.
Vya maombi.
Alivyoweka siku ile akaniambia, wifi, naomba ujitahidi leo uangalie TV.
Nikaangalia TV nikasema sasa ina maana gani? Akasema wewe iangalie tu. Alafu ukishaiangalia hiyo TV kipindi cha maombi shika hivi TV. Nikasema sawa. Nikashika. Kesho yake asubuhi nikaona yale mabaka, maana yalinitoka mwili mzima.
Ukaonaje?
Nikaona mabaka yani yametiririka yote, nikawa kama mzuri mzuri.
Ukawa mzuri mzuri.
Nikawa nashangaa mbona leo nimebadilika? Akasema, nikampigia wifi simu akasema njoo panda gari njoo kabisa moja kwa moja. Nikaenda akasema wifi ndio wewe? Nikamwambia ndio mimi. Mbona umekuwa mzuri mzuri? Nikasema ndio hivi. Akasema twende kanisani kwangu, ndo akanileta hapa.
Akakuleta. Yuko wapi wifi?
Wifi leo hajaja.
Umekuja mwenyewe. Mabaka yalikuwaje?
Mabaka yalikuwa yani ngozi inajikunja.
Na haya mengine ndio yalikuwa yanaishia.
Ndio haya huku. Basi nikakaa pale. Nilivyokaa pale wakaniambia wewe ukawasema kwa imani nyanyua mikono ugonjwa wote utakuwa unapona. Nikanyanyua. Kunyanyua nikaenda nyumbani kesho yake. He, napiga picha hivi na posti. Jamani nimekuwa mzuri mzuri. Washangaa.
Unaposti.
Nimeposti. Basi nikaenda kupima maana nilishindikana. Nikaenda kupima.
Ukaenda kupima hospitali.
Yule daktari akaniambia, "Wewe kama nakufananisha ulishawahi kuja hapa?" Nikamwambia ndio mimi. Akasema, vipi? Nikamwambia ngoja nisubiri majibu. Nikasubiri majibu kutoka, ukaambiwa huna kansa na uko sahihi, yani hauna tatizo lolote.
Kansa haipo tena.
Yote umeona.
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Na wewe pokea.
You too receive economy.
Umefurahi?
Nimefurahi sana, namshukuru Mungu maana hata kuonekana sasa hata kwenye sura, hata kwenye TV mchungaji pale naonekana vizuri tu.
Amen. Ulikuwa huwezi kuonekana vile.
Yaani nilijikuja ngozi ilikuwa kama mzee yani wa miaka sijui 90, yani hata sielewi. Yaani kwa kweli mchungaji nimependeza, najiona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Maria Credo, nimetokea Kinyerezi.
Kinyerezi.
Mimi nimesumbuliwa na HIV kwa muda wa miaka 17.
HIV kwa miaka 17.
Ndiyo.
HIV.
Ndiyo.
Tuambie.
Nilikwenda kupima kwa mara ya kwanza kabisa, niliandika maombi 12.
Uliandika maombi 12 ukaandikaje?
Ndiyo. Ombi la kwanza niliandika kwamba naomba nipone HIV.
Ndio.
Nilivyokwenda kupima mara ya kwanza wakaniambia majibu yako hatuyaelewi.
Hawayaelewi.
Mistari haionyeshi vizuri. Hebu nenda kwanza utarudi tena kwa mara nyingine.
Ndio.
Kweli niliondoka, lakini sikukata tamaa, nikaendelea kutumia mafuta, maji, na kula keki, na kanyaga mafuta.
Na maji huko. Nini kimetokea?
Baada ya kurudi tena nilikwenda kupima, wakaniambia HIV huna damu tena.
Hauna HIV tena. Miaka 17 umeteseka.
Miaka 17.
Umefurahi binti?
But Jesus has hope.
Nimefurahi sana mtumishi.
Nani amekuponya?
Ni Yesu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Susan Joseph, natokea Tabata Segerea.
Ndio.
Kwanza kabisa mtume, naomba niombe radhi kutokana na madhabahu nilikuwa siamini.
Ulikuwa uamini, unaomba msamaha.
Ndio. Ndio.
Aha.
Mimi nimeokoka na ninampenda Yesu, lakini nilikuwa siamini hii madhabahu.
Ulikuwa uamini madhabahu.
Ndio.
Aha.
Nilipofika hapa mwaka huu mwezi wa wakati huo nilikuwa sikuamini, lakini nilikaa na kusikiza tu kwenye redio, yani kama kujiburudisha tu.
Sasa ulikujaje kama ulikuwa uamini? Unasikiliza tu, ngoja nimsikilize tu. Aha.
Sasa 2018 nilipoenda hospitali Muhimbili kupima, niliambiwa nina kansa ya koo.
Kansa ya koo
Nikaanza kufanya kliniki. Nikahudhuria kliniki mpaka 2019, wakasema hii kansa yako ni mbaya sana, inazidi kuongezeka.
ni mbaya, inazidi kukua.
Ndio.
Aha.
Nikaenda nikafanywa operation.
Ndio alikukata hapa. Aha.
Baada ya kufanywa operation nikawa naambiwa nihudhurie tena kliniki, lakini hapo nikaa nasikiza sikiliza tu redio zako, naona itakuwa wanapangwa hawa.
Watakuwa wanapangwa wanaoshuhudia.
Wanashuhudia. Basi kila nilipokuwa naenda mimi niko kwenye dangerous. Wewe mbona umefanywa vipimo lakini bado uko kwenye hali ya hatari. Wakawa sasa wameniweka kwenye kundi, nikawa nawekwa,
Wanakwambia uko kwenye hali hatari, na huku ukisikiza wengine wanashuhudia unasema wamepangwa hawa.
basi nikawa ninaweka kwenye kundi la wazee, yani vikongwe. Basi najikuta na mimi nasema yani mimi la wazee ambao wapo, yani nakuta kliniki Sasa watu wakanishangaa, wewe mbona binti mdogo afu mbona umepata kama tatizo kama hili?
Uliweka kwenye kundi la wazee wenye shida hiyo,
Akatokea mama mmoja akasema nenda kwa Mwamposa. Nikasema kwa Mwamposa? Nikajifanya kama sikujui wakati nakusikiliza.
ukajipata kama hujui.
Nikamwambia kwani kwa Mwamposa ndo hapo? Yupo Kawe. Nikamwambia Kawe mimi napajua, ila moyoni nasema Kawe mimi napajua, ila huyo mtume ngoja tu nitajaribu, nitaambia ngoja mwakani niangalie kama mwakani nikivuka salama sijafa nitaenda.
Aha.
Basi ikabidi sasa muzi kutoka ndani, nikaa nimetafakari, nikasema ngoja niende. Madam nina imani na kule wanasema imani yako tu, ngoja niende.
Ukaja
Nikaja mwaka huu mwezi wa 4.
mwaka huu.
Basi nikakaa kule nyuma, yani sitaki hata kuambatana na watu. Nyanyua maji.
Ukajikalia mwenyewe.
Nyanyua maji na watazama, wananyanyua maji. Nikaa tu niko busy na mambo yangu. Basi siku ya kwanza sikuelewa chochote. Mimi nilienda kama nimekuja kutalii vile. Basi sasa nikaa sasa namna ushuhuda hapo kwa unanijenga. Nikajikuta nawashuhudia sasa watu. Mimi sijaponywa ila nawashuhudia watu.
Hujapona unaanza kushuhudia watu.
Nendeni kwa Mwamposa anaponya, anaokoa. Nendeni jamani. Basi nikikaa nawashuhudia watu nawaambia, lakini mimi tatizo langu bado. Ilipofika mwezi wa 6 nikaa naona naponywa kwenye uchumi sasa. Naanza kuinuka biashara, naanza kuinuka kwenye, nikanunua kiwanja, niliandika kiwanja nikanunua, nikaa namiliki vitu ambavyo hata mtu nikimuoneshea, lakini wakati huo nakuamini amini kidogo, lakini sio sana.
Kwenye uchumi unaponywa. Ukaanza kuinuka. Aha. Haya.
Basi hasa uliposema mpe Mungu moyo wako, nikajikuta yani kama kuna kitu kilikuwa moyoni nikawa nimekiachilia. Hilo neno la mwezi, mpe Mungu moyo wako, nikawa nimekiachilia, nina amani. Yani nikawa najikuta sasa mimi yani badala ya kukaa kule nikawa nasogea na vile viti na ibada kusema nyinyi ibada ya pili msio wasumbufu, mimi ndo nakuwa msumbufu, bado nikae viti vya hapa nikuoneone.
Ukaanza kusogea mwenyewe.
Basi namshukuru Mungu, nimeenda kupima mpaka daktari ananishangaa, nilikuwa sipandi kilo mtume.
Haya, Ulikuwa upandi kilo.
Sipandi kilo, yani nakula nafikia vizuri, na kwenye kula nakula sina afya na tumbo ulioni, lakini ukiweka msosi mimi nafuta afu baadaye narudi tena. Mpaka nyumbani wananishangaa, wewe mbona unakula sana lakini kilo sijawahi kupanda.
Sasa hivi umeenda kupima.
Lakini sasa hivi nina shine, sina.
Umeshine.
Aha.
Wamepima kansa haipo tena.
Haipo uvimbe hamna, niko yani sina kabisa.
Uvimbe hamna tena. Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Alikuwa haamini akaanza kuamini amini.
She did not trust, but she started trusting.
Na kuna watu umekaa mbali kule huamini amini, lakini utaamini amini kuanzia leo.
And there are people who are sitting afar. You don't believe, but you start to believe from today.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Receive healing.